Washindi.
Nani kama Yahwe, mshindi wa washindi?
Nani kama Yahwe, Mungu wa mwanzilishi?
Nani kama Yahwe, mshindi wa washindi?
Nani kama Yahwe, Bwana wa mabwana?
Nani kama Yahwe, mshindi wa washindi?
Na ndio maana tunaimba.
Hakuna mwingine chini na juu. Hakuna mwingine kama Yahwe.
Ndio maana tunasifu leo.
Mwingine chini na juu.
Hakuna,
Hakuna mwingine kama Yahwe.
hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna mwingine chini na juu.
Hakuna, hakuna,
Hakuna mwingine kama Yahwe.
hakuna kama Baba.
Hakuna mwingine chini na juu. Hakuna mwingine kama Yahwe.
Shangwe kwa Yesu. Unaweza kutembea, tembea, tembea.
Vigelegele kwa Yesu. Oh, inua Yesu, inua.
Furahia.
Mziki wa Yesu ndio huo. Ngoma ya Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Chezea Yesu, cheza.
Cheza.
Chezea Yesu, cheza.
Cheza.
Chezea Yesu, cheza.
Cheza.
Chezea Yesu, cheza.
Cheza.
Haleluya kwa Yesu.
Furahia wokovu ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi.
Haleluya. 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 Tunamwimbia nani?
Tunamwimbia Yesu.
Tunamwimbia nani?
Tunamwimbia Yesu.
Furaha ni kwa nani?
Furaha ni kwa Yesu.
Furaha ni kwa nani?
Furaha ni kwa Yesu.
Tunamrukia nani?
Tunarukia Yesu.
Tunamrukia nani? Aya, ruka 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 kwa Yesu sasa. Rukia Yesu. Yeye ndio ana nguvu peke yake. Ngoma ya Yesu.
Weka vigelegele kwa Yesu. Na ndio maana tunasema
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima, kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered.
Anasema kadhalika ninyi wanaume, ninyi kaeni na wake zenu kwa akili
He says, likewise, you husbands, you dwell with your wives with knowledge,
na kumpa mke heshima.
and giving honor to the wife.
Unajua kitu heshima?
Do you know what honor means?
Mtu unayemheshimu, mtu unayemheshimu heshima.
One you honor, one you honor, amen.
Amen. Mtu unayemheshimu ni bosi wako, maana amekuajiri na anakulipa milioni kwa mwezi, na hapo ndipo kwenye moyo wako wote unajihadhari usifutwe kazi, inakubidi umheshimu.
One you honor is your boss, because he has employed you. He's paying you millions in a month. And where your whole heart is, you are cautious not to be sacked off. You ought to honor him.
Ukimwona mwambia good morning sir, hujali degree yako nini, hata kama yeye ni wa standard 8, lakini ndiye amekuajiri anakupa milioni,
When you see him, you say, good morning, sir. You don't care about your degree, even if he's a standard 8 person. But he has employed and giving you millions.
utamwambia sir, maana watunza hii.
You'll tell him, sir, because you are keeping this.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umechelewa mahali, anakuuliza mbona leo umekuja kuchelewa?
You are late somewhere. He asks you, why are you late today?
Mtu unayemheshimu huwezi kumwambia sasa watakia nini?
When you honor, you don't ask him, why are you questioning me?
Waniuliza kama nani?
You're asking me like who?
Amen.
Amen.
Mimi mwanaume waniuliza nimechelewa wapi?
I as a man, you question me my lateness. Why?
Mtu unayemheshimu huwezi kumwambia.
When you honor, you can't speak that way to him.
Unaniuliza mimi nimechelewa wapi?
You are asking me late.
Hivi vyakula hivi kama sikuchelewa hivi ungeupata wapi?
All this, if you don't know for being late, what do you mean?
Ni kweli umeniletea michele na biriani ni sawa, lakini mbona ile saa ya kawaida ya wewe umetoka kazini leo umechelewa umekuja saa 3, mbona hapo ni dhambi?
It's very true that you bought rice, you bought all this, but why are you late today coming at 9? Why?
Amen.
Amen.
Ndio, nashukuru umeniletea vitamu vitamu ni sawa, lakini kawaida huwa saa 10:30, saa 12 umefika nyumbani.
Fine, I'm grateful. You brought me all nice things, but usually 4:30, 6 you're at home.
Leo ni saa 3 tena nimepiga simu na ikawa ni mteja.
Today it's at 9, and again I've called, you are not available.
Sasa nikawa na wasiwasi, umechelewa wapi?
Now, I was worried, where are you late from?
Kwani kule umechelewa wapi?
So where are you late from?
Huwa nimefanya makosa.
That way, have I committed a sin?
Haleluya.
Hallelujah.
Anamwambia wewe koma kutoka leo.
You tell her, be stopping doing that from today.
Koma kutoka leo.
From today, amen.
Haleluya. Na kinasema heshimu ni chombo kidhaifu, ndipo mtakuwa warithi wa neema ya uzima na maombi yenu haitazuiliwa.
And it says honor is a weaker vessel. That's when will be heirs of the grace of life, and your prayers will never be hindered.
Ndio weza kuona kuna wandugu wana bidii na plus plus nyingi na ujuzi mwingi wa maendeleo, bidii nzuri za kuwa afanikiwe, lakini kwa sababu anahuzunisha mtu ambaye alipewa haki na Mungu aheshimiwe, anamfanya roho yake inasononeka, anafedhesha mtu ambaye si haki amfedheshe.
That's why you can see their brethren who are so diligent and so many plans and a lot of knowledge to progress, a lot of hard work to prosper. But because he is grieving one that was given right by God and making a heart be depressed and dismaying one that doesn't need to be dismayed.
Utaona una bidii nyingi na pite pite nyingi, lakini utaona kule kufanikiwa kwako hakufanani na bidii yako.
You see, you are so hardworking and a lot of commuting, but you'll see your success doesn't look like your diligence.
Nafanikiwa kweli, lakini si vile unavyo.
You'll truly prosper, but not how, because there's one here you don't give her right.
Maana una mtu hapa humpi haki yake, yeye hajui kupigana.
She doesn't know how to fight.
Amen.
Amen.
Heshima, Yaweza kubadilisha hukumu yako, heshima, yaweza kubadilisha kifungo chako,